Ye nne, ye tano, ye sita, ye saba, ye nane, ye tisa, 10, ye moja.
Wananchi kisiwani Pemba wametakiwa kushiriki katika vikundi vya mazoezi ili kulinda afya zao kwa kujikinga na baadhi ya magonjwa bila ya kutumia dawa. Wito huo umetolewa na Musa Ali Musa, mwakilishi wa jimbo la Ole, alipokuwa akizungumza na wanavikundi vya mazoezi vya jimbo hilo la Ole chini ya usimamizi wa Kidike Fitness Club lililoandaliwa kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya kushajiisha jamii kushiriki katika mazoezi kwa lengo la kuboresha afya zao.
Fanyeni mazoezi, mazoezi ni afya, mazoezi ni ibada bwana, siwadanganyeni mtu. Mazoezi ni ibada. Tena mazoezi ni muhimu sana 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 sana. Kule Unguja mimi baadhi ya siku kwenda kule, mara ningekuwa na kitumbo kikubwa, kama si mazoezi ningekuwa na kitumbo kikubwa.
Katika risala wanavikundi hao iliyosomwa na Makame Ali Juma amesema wameamua kufanya vikundi vya mazoezi ili kuwashajiisha vijana, kuwalea kimaadili na kimichezo na kuwalinda wazee na magonjwa yanayoweza kuepukika na kuitikia wito wa mazoezi ni afya.
Kushajiisha jamii kufanya mazoezi, kujenga afya zao na kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza kama ni tishio la taifa letu kwa wakati huu. Ndugu mgeni rasmi, dira ya klabu kuweza kuongeza idadi ya wanachama na kujiunga na klabu na kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zao na kujiepusha na maradhi mbalimbali kama vile presha, sukari, miguu na maradhi mengineyo.
Mzee wa Kangagani Hamisi Makamenyange Gogo amesema kutokana na kuelewa umuhimu wa mazoezi, wananchi wameandaa bonanza kubwa kijijini Kangagani ambalo linatarajiwa kufunguliwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi mapema mwezi ujao. Naye Dr. Snufa Hassan amesema lengo la kuanzisha kikundi hicho cha mazoezi ni kuitikia wito wa kula mlo bora, fanya mazoezi kwa bidii, linda afya yako.
Tutatoa mialiko sehemu zote kuzindua, na mgeni wetu rasmi tunategemea awe makamu wa pili wa rais.
Mazoezi yaliyoko hapa ya kwa kanda nzima, wako watu kutoka jimbo la Kojani, wako watu kutoka jimbo la Ole, wako watu kutoka Ziwani, wako watu kutoka Mbuzi na sehemu mbalimbali.
Akina nani hao?
Ye tatu, ye nne, ye tano, ye sita, ye saba, ye nane, ye tisa, 10, ye moja, ye mbili, ye tatu, ye nne.